Mfuata Chilombe, mtetezi wa wanyonge.
Akina baba, kwa hiyo
Majungu, Chilombe anatosha.
Mimi nitakuja hapa, ila mjue nikifika kuna kazi ya kufanya. Yaani sio kwamba nitakuja hapa kuja kupiga story sijui uje, hapana. Hapa tunakuja kama leo tunafyatua tofali, tunafyatua tofali. Leo kusomba mchanga, tunasomba mchanga. Mwisho wa siku tutapata tunachokihitaji.
Mgombea ubunge wa jimbo la Tunduru Kusini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Mhandisi Fadhili Chilombe amewaahidi wananchi umeme wa uhakika kufikia Disemba 2027, hatua inayolenga kuchagiza uzalishaji na kuvutia wawekezaji.
Tuipikele kumpangiko kuna chichi
Chilombe aite,
aite
Akiwahutubia maelfu ya wananchi katika vijiji vya Marumba, Mbesa, kata ya Mbati, Chilombe amesema kipaumbele chake ni kuhakikishia huduma za nishati zinawafikia wananchi wote wa jimbo hilo lenye kata 15 na vijiji 64.
Na nataka niwaambie wananchi wa Tunduru Kusini, habari za umeme huko, wala mtanisikia bungeni kwa nasema umeme kule si nini, hakuna kitu cha hivyo. Mtakuwa mnaona unawaka tu. Unawakaje? Mimi najua. Na niwaambie kingine, huu ni mwaka 2025. Ikifika 2027 mwezi wa 12, kila mahali kwenye eneo hili la Tunduru Kusini kuna umeme. Hakuna habari za kwamba si huko hakuna nguzo, zitakuwa hakuna kabisa. Na iko changamoto, serikali ya Chama cha Mapinduzi imejitahidi kuwawezesha wananchi wake kwa lengo la kuhakikisha kwamba kila mtu anatumia umeme huu tunauongelea hapa. Wakasema ukifika kijijini umeme mtu aunganishiwe kwa shilingi 27. Tunduru kidogo kuna changamoto, na changamoto isiyo inasababishwa na serikali au wafanyakazi wote wa TANESCO. Wako watu wasio waaminifu, wanafanya vitu vya ovyo. Mtu akitaka kuunganishiwa umeme baada ya kulipa 27, wako wengine wanalipa 100,000, wengine 200,000, wengine 300,000. Nataka niwaambie mwarobaini wa mambo hayo ni mimi.
Jimbo la Tunduru Kusini lina kata 15 na vijiji zaidi ya 60, ambapo kipaumbele kikubwa cha Chilombe amekieleza kuwa ni kuimarisha miundombinu ya nishati, kilimo na huduma za kijamii.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yetu Samia Suluhu Hassan anataka kufanya mambo makubwa Tunduru. Moja kati ya jambo atafanya, ile barabara ya Mbesa ile imeingizwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka huu kuhakikisha kwamba ile barabara inajengwa kwa lami. Hapa watu wa hapa mnasema mna changamoto ya kutaka kuwa hiki kiwe kijiji. Haya mambo yanawezekana, lakini tunatakiwa tushirikiane. Tunatakiwa tufanye nini? Tushirikiane. Ushirikiano ndio utakaotupa kila kitu, na ushirikiano wa kwanza utaanza kuonekana wapi? Kwenye sanduku la kura.
Kwa upande wake, afisa jumuiya ya wazazi CCM Taifa John Maembe amesema ilani mpya ya chama hicho imeipa Tunduru kipaumbele kupitia miradi ya miundombinu, kilimo cha umwagiliaji, elimu, afya na upatikanaji wa maji safi na salama.
Hapa kwenu tu atakayeshika hichi kitabu akasome ukurasa wa 119 mpaka ukurasa wa 132, Dr. Samia Suluhu Hassan ameeleza atafanya nini hapa kwenu. Na niseme kwamba ndugu zangu wana Tunduru ya Kusini, mmelamba dume. Huyu ni mwakilishi sahihi ambaye amepimwa, akapimika, akathibitika. Ndiyo maana nasema hivi leo, kutoka mbali nimekuja niwakumbusheni kwamba tusifanye makosa. Chama kimepembua kwa zamu zamu, kikasema ndugu yetu Chilombe aingie kuleta maendeleo ya wana Tunduru Kusini kwa kipindi hiki ambacho tunakiendea. Kwa naombeni msifanye kosa. Ninajua mnampenda mtoto wenu, ninajua mnamjali na mmeshamwahidi kumpatia kura, lakini haitoshi tu kura yako.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya ya Tunduru Hashim Deka amesema utekelezaji wa miradi hiyo unalenga kuinua kilimo ambacho ndicho uti wa mgongo kwa wakazi wa Tunduru.
Ndugu zangu, Rais Samia lazima tumpigie kura nyingi kwa sababu hakuna mahala asipogusa Rais Samia katika Tanzania hii, hususan hata jimbo la Tunduru Kusini. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, katika jimbo la Tunduru Kusini Rais Samia pale kuna mradi mkubwa pale Masuguru hapa kata ya Mchoteka, mradi wa bilioni 2 na milioni 400. Uongo uongo? Mradi wa maji mkubwa tumepata pale. Hii ni kazi ya Rais Samia. Lakini Rais Samia ukienda kule Misechela kuna mradi mkubwa wa maji wa bilioni 3 kule. Maji yanamwagika Misechela. Nani kama Samia?
Kila siku watu walikuwa wakisimama wanasema mnara mnara. Hatuna shida ya mnara. CCM imeleta mnara, alafu mtu anasimama anasema hakuna kitu pale. Huyu ana akili? Naombeni tuyapuuze maneno ya namna hiyo. Tunajua wana CCM lakini pia wananchi wa kata ya Mbati ni watu ambao wanataka maendeleo. Maendeleo haya hayawezi kupatikana bila Chama cha Mapinduzi. Wewe unasimama hapa unakashifu chama, unamsema Mheshimiwa Rais, lakini wakati huo wewe zikija salfa hapa unaenda kusimama foleni. Salfa zimeletwa na Mheshimiwa Rais. Wewe una akili?
Mimi nilikuwa mshindi wa pili, kaka yangu Chilombe alikuwa mshindi wa kwanza. Kwa hiyo kwa kudra za Mwenyezi Mungu, huu ni wakati wa kaka Chilombe kutuongoza jimbo la Tunduru Kusini. Ndugu zangu, sasa hivi ninaomba kabisa na ninawasihi tuungane. Uchaguzi umeisha, tuvunje makundi. Mlinipenda sana, nami niliwapenda sana, lakini sasa hivi tukipende Chama cha Mapinduzi. Tukiangalie chama, tusiangalie mtu. CCM oye!
Kwa ujumla, mkutano wa kampeni CCM kata ya Mbati umetaja kuwa chachu ya kuhamasisha wananchi wa Tunduru kusimama pamoja katika utekelezaji wa agenda za kimaendeleo.